Hata sasa uko collab na Mbosso, utafanya collab na Mbosso after nini, after hapo utafanya collab na nani? So tunafaa kujijenga, si kwamba ati tunaangalia tayari mheshimiwa ameenda kwa nani. Sasa hivi tunataka kwamba tujijenge, tukitoa mangoma, ngoma zinakuwa kali, quality videos, quality music, hata zikitoka ngoma zetu zinakuwa big. Hao jamaa watatu respect bwana. Ukifanya vizuri, hauwezi niambia kama unafanya vizuri alafu msee aje akutake akupe pesa ndogo na unafanya vizuri. Au ni uongo? Hauwezi sasa mfuata BN bro, ukampa pesa ndogo BN na yeye fanya vizuri. Ulipokuwa naye wewe ile time uko naye ulikuwa unajaribu kumadvise vipi ama unajaribu kumchange vipi? Unaelewa? Ama kwa sasa huko naye umekuwa, naweza sema umekuwa kama Gachagua. Umekuwa kwa serikali, serikali ilikuwa iko sawa. Sasa hivi umetoka unatuambia kwamba serikali haiko sawa. Unaelewa? So pia sisi tunataka kwa hiyo serikali tuone kwamba serikali haiko sawa kivipi.
Hiyo inakuwaje hapo? Safi kabisa, of course kama kawaida tunakwambia bana, hii ni Shampuzy Media na kama kawaida tupo location kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zinakuinspire. Na leo hii bana tumepiga raundi sana bana hii county ya 03 by the way, kupiga story angalau kupata information kibao ama kupata maoni ya baadhi ya wasanii, na nimemvamia by the way Simba Zee akikinwa kitengeza kifua nakubali.
Yeah, bro. Vipi?
Ama unafanya zoezi ya nini? By the way mimi nimesema unafanya zoezi ya nini?
Mimi nafanya zoezi ya mwili tu. Nataka mwili wangu tu uwe sawa. Yeah, yeah, physical fit.
Uwe fit ili kupata performance unapiga hakuna kuchoka.
Yeah, performance zote mimi naua.
Mbona hivi mimi nataka kujua mbona wasanii wote hupenda kufanya mazoezi? Kwa sababu mimi ni kitu nimeona sana kwa wasanii wote wanapenda isipokuwa Chibodi.
Yes, unajua kuimba kwa taka pumzi bro, na kuperform pia ni pumzi, sio lazima uwe uko physical fit bro. Yeah.
Shughuli ziko vipi?
Mambo yanaenda bro, nashukuru.
Saizi mambo ya usalama wako unaendeleaje saizi? Uko vizuri? Na kumbuka kuna time nilikuwa naona kwenye mitandao tulikuwa tunafuatilia tunaona mwamba anatishiwa sana. Sasa hivi mambo yako vipi?
Yeah, mimi nashukuru alhamdulillah, mambo yako fiti sasa hivi niko poa kama vile unavyoniona. Na barabara yetu sasa inatengezwa sasa hivi, very soon lami inaingia kwetu, so niko proud sana mazee.
Una feel vipi unapoona saizi kitu ambacho uliamuka ukapigania community yako kwamba bana usafiri wetu barabara yetu iko na issue nini na nini, wewe ukawa kipaumbele, of course ukawa na maneno mengi ambayo alikuwa anatembea, lakini sasa unaona mambo ya saizi yanakuwa, unahisi vipi?
Yeah, mi kama venye nimesema I'm feel happy na niko very proud sana kwa sababu chenye nilikuwa nafanya bro si kitu kidogo, kwa sababu watu hawajazoea vitu kama hivyo, na pia mi bado ni homeboy, bado niko mtaani, so watu wakafikiri kwamba maybe ni njaa ama ni ipo, lakini mwisho wa siku nikaonyesha kweli watu kwamba nilikuwa namaanisha kweli na nilikuwa nataka changes kwa community yangu, na pia changes sasa hii imetokea na community yangu pia iko proud na mimi. Yeah.
Ndo ni kama kusema kwamba wasanii ndo kioo cha jamii.
Yeah, for real sana wasanii ni kioo cha jamii, na hata sasa hii jamaa wanasema nisimame kama MCA huko Kibarani Ward. So very soon mambo yanaweza kuwa mengine. So yeah.
Kwa hivyo si kitambo tunaweza ona mambo amepiga suti sasa ni MCMC fulani.
Yeah, for real, for real, for real.
Okay, anyway kumekuwa na history ambayo ina trend na pia niliona pia ulichangia, ulipost pia ulicomment pia kuhusiana na hili swala ambalo mheshimiwa George Kithi alisafiri kule Tanzania. Tumeiona hilo issue na tukaona umeweka comment yako. Labda unazungumziaje hilo issue?
Mimi naweza sema kwamba tumeona vitu ambavyo vinafanyika Kenya kiujumla na Kilifi. Nadhani kama ni wasanii wa nje kuja, wanakuja wengi sana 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 sana, mbali na majirani zetu hapa TZ, hata wa Nigeria tumeona wakija, na pia venye tumeona hata msanii yote wa mkubwa akija kutoka nje ya Kenya, lazima kuwe na wasanii wa Kenya ambao wata represent. So hiyo ni lazima. So hata mheshimiwa George Kithi akienda mchukua Mbosso huku ama Harmonize akimleta huku, lazima wasanii wa nyumbani wanaofanya vizuri wapewe nafasi. Ambao mimi nasema kitu ambacho naona kipo na bado hakipo sawa ni kwamba ni mheshimiwa, ni vitu vidogo maybe hajui na hajaambiwa, na kwa sababu wenye wako karibu na yeye maybe hawajamwambia. Lakini mimi I believe kwamba ni vitu vidogo ambavyo vinafaa kufanywa, ambao game ya Kilifi ibadilike, na si game ya Kilifi peke yake, game ya Kenya kiujumla, kwa sababu sisi tunaangalia kwamba sisi ni wa Kenya, hatuangalii kwamba sisi ni wasi wa Kilifi, sisi ni wa Kenya. Kwa hiyo tunataka game yetu ya Kenya ibadilike na game yetu ya Kilifi ibadilike. Na ukiona mheshimiwa amewapa nafasi watu wengi, amewapa nafasi watu wengi sana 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 sana. Na naona hata wanao complain ni kwamba walipewa nafasi na mheshimiwa walikuwa naye, naona wakapoa michongo, wakafanya michongo yao, sijui kama walijaribu kubadilisha vipi game walipokuwa karibu na mheshimiwa hao, unaelewa? Sasa hii ukija sema kwamba mheshimiwa kwamba hafanyi fiti, anaua game, wakati Ulipokuwa naye wewe ile time uko naye ulikuwa unajaribu kumadvise vipi ama unajaribu kumchange vipi? Unaelewa? Ama kwa sasa huko naye umekuwa, naweza sema umekuwa kama Gachagua. Umekuwa kwa serikali, serikali ilikuwa iko sawa. Sasa umetoka unatuambia kwamba serikali haiko sawa. Unaelewa? So pia sisi tunataka kwa hiyo serikali tuone kwamba serikali haiko sawa kivipi. Unaona sasa? Yeah, so kama hivyo sasa. Yeah.
Okay, unadhani kitu gani pia kingine kifanyike labda kuona pia wasanii wa labda of course wa pwani ama wa Kilifi wanafaidika?
Mimi nasema bro, mimi mahali popote bro, huwezi unaona nikicomplain bro. Mimi ni ngoma, ngoma peke yake ndo zinaweza tukomboa sisi. Ngoma kali bro. Mimi I believe kwamba mashabiki wanapenda mziki mzuri. Shabiki hata ukafanya nini leo, lakini kesho ukitoa ngoma kali atasikiza bro. So ngoma saidia na ngoma ndo sisi ndo zitafanya kama watu watu respect. Unaelewa? Kwa sababu hawezi compare Mbosso na msanii wa Kilifi bro. Unaona? Mbosso bro ni brand nyingine tofauti, ni brand ambayo imejengwa, imekaa ikajengwa, watu wameinvest pale. So ule ni brand bro. Unaelewa? Kwa sababu mimi nadhani last time nilikuwa hiyo close sana hiyo na hiyo msafara wa Harmonize nini, na mimi nikaona nilani vitu vingi venye msanii anafaa kuwa, venye msanii anafaa kujibeba, venye msanii anafaa kubebwa, unaelewa? Ni kwa sababu hii kitu ni process, unaelewa? Na hii kitu inataka vitu vingi bro. Kwa sababu hata George Kithi mwenyewe akawa anakuwekea pesa wewe, lakini kama hauna team, hauna vision, au hujajua mwenyewe unataka kwenda vipi, hauwezi kwenda, hauwezi kufika pale bro. So hiyo ndio tutafaa kujua, tutafaa kujijenga kwanza. Hata sasa uko hapo collab na Mbosso, utafanya collab na Mbosso after nini, after hapo utafanya collab na nani? So tunafaa kujijenga, si kwamba ati tunaangalia tayari mheshimiwa ameenda kwa nani. Sasa hii tunataka kwamba tujijenge, tukitoa mangoma, ngoma zinakuwa kali, quality videos, quality music, hata zikitoka ngoma zetu zinakuwa big. Hao jamaa watatu respect bwana. Ukifanya vizuri, hauwezi niambia kama unafanya vizuri alafu msee aje akutake akupe pesa ndogo na unafanya vizuri. Au ni uongo? Hauwezi sasa mfuata BN bro, ukampa pesa ndogo BN na yeye fanya vizuri. Hauwezi. Hauwezi mfuata UG ukataka UG mpe pesa ndogo. Hauwezi. Ama nadanganya? Hauwezi. So lazima tufanye vizuri, tuache kucomplain manze, tutoe ngoma. Kama mimi ninanyamaza kwa sababu sasa sina ngoma ambayo nimetoa, unaona? So na complain nini? Ama nasema nini? Unaelewa? Nita complain pale ambapo kumletwa msanii mkubwa wa Kilifi, alafu wasanii wa Kilifi pale hawajahusishwa. Hakuna hata msanii wa Kilifi ambaye anafanya vizuri pale. Pale ndio nita complain. Sema basi hapa kuna kitu hakiko sawa. Yeah.
Au sio? Nakubali. Nakubali sana maneno yake bana Simba Zee. Of course ni kauli yake ambayo ameweza kujibu kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea. By the way, beef yenu na nani ilisha? Beef yako na Ariga nilisha?
Yule jamaa sema alijua wewe ulimfa.
Alisema hakujui.
Anasema nijua, lakini yonijua.
Anakujua kweli?
Yonijua. Ananimanya. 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 Wewe mwanangu.
So iliisha.
Yeah. Ni brother, ni brother. Unajua mimi nafanya hip hop Shampuzy, unaelewa, na hip hop ni maisha ya kawaida.
Mna ukaribu karibu labda.
So like mimi ukinimess mimi nitakuandika kwa ngoma. Sio alimess yeye, mimi nikamwandika kwa ngoma. Na hata mtu mwingine akimess mimi nitamwandika kwa ngoma.
Kwa hivyo kumaanisha aliomba msamaha.
Ah? Si nilimtolea diss track akajibu, na diss track yake ilikuwa very work sana.
Mbovu.
Mbovu sana. Hata alikuwa nimtolee diss track nyingine ya pili nikakuta jamaa nitamaliza career yake. Yaani niliona nitamaliza career yake yule jamaa. So nikamwonea tu huruma. Sitaki watu wa Matsangoni wasikie vibaya kwa kumaliza career ya kijana wao.
By the way, hebu nipatie marappers kadhaa ambao no, nipe marapa wakali ambao unawakubali hapa pwani. Wawili.
Hey, Shampuzy bana, hao ni wengi sana. Ukiniambia wawili.
Of course najua unakubali kama 100, lakini sisi hatuna time. Time yetu haituruhusu kupatiana watu 100. Wawili watatu hivi.
Yeah, ukiniambia wawili watatu naweza kuambia kwamba Coast kwamba kuna mwanangu Deleo, wanangu wa Giriama Gang wakali sana. Kuna Tricks pia anafanya vizuri. Yeah, kuna 64 Machizen wanafanya vizuri, kina MK hao wanafanya vizuri. Ya pia tukimwongelea pia RG Rigandani pia anafanya vizuri. Yeah.
So ni wagani ambao unadhani wawili ambao ukiwa nao kwenye rap battle unaamini unawakalisha?
Yeah, naweza sema now I'm good bro, now I'm good. Naweza sema now I'm good.
Uko vizuri.
Now I'm good.
Umejipaki bro.
Now I'm good, now I'm good, now I'm good. Yeah, nime learn skills, now I'm good.
Okay, umesema umetulia sana bila kufanya kazi.
Yeah.
Ni kitu gani kinakufanya labda utulie tulie sana, upatiani kazi?
Yeah. Very tricky. Hebu ili swali muulize ni Sango.
Okay, Sango ndo anajua.
Hebu ili swali muulize ni Sango. Ay, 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 Sango amenimaliza ya.
Amebana.
Yani sijui kama track zangu zimepotea, sijui kama track zangu vipi. Nikaona kama track nimerecord this year ilikuwa imefika mpaka April, ilikuwa na ngoma kama 16 hivi. Nimerecord na Sango 16 to 14 nini tracks. So nadhani zile track kama zimepotea. Na feel hivyo, na feel kama Sango amepoteza track zangu. Yeah, so lakini kuna ngoma ziko na nadhani very soon na kama pia mimi nimekuwa naweza sema shida yangu nimekuwa consistent sana, consistency, na since nianze muziki sijatoa back to back. Lakini for now nilikuwa nimeplani kama hivyo, ilikuwa kutoa back to back, na kama venye imetokea na ni ajali kazini naweza sema, na pia kuna track nimerekodi pia hapo Crack Sound, very soon nitatoa track, na kuna some collabs pia zinakuja na wasanii wa Mombasa pia very soon. Yeah.
Hivi kuna mara hapa Kilifi baadhi kuna marapa wa kike unawajua?
Kilifi, unajua Kilifi ni kubwa. Kilifi ni kubwa. Hiyo Kilifi imeweza paka mtu hapa.
Unawajua labda wenyewe unawajua wewe.
Yeah. Kunao na marapa nawajua, lakini nimesoma majina.
Unadhani kitu gani ambacho kinafanya kusiwe na marapa wengi wa kike by the way huku Coast? Alafu pia because of course kama wangekuwepo tungekuwa tunawajua wengi sana tunawataja. Najua wapo, lakini unadhani kitu gani ambacho kinafanya wasiwepo?
Nasema ni kujiamini. Unajua game yetu rap hii inataka sana confidence, ego pia rap yetu inataka hivyo, so kujiamini. So ukisema wewe ni rapper, lazima uwe rapper dem, lazima uwe bad girl man, lazima urap, lazima umean it, kwa sababu hata ukiangalia sasa kuna chances bana. Yaani kuna chances ya kwa rapper dem Coast ukatoka, kwa sababu kumekuwa na mademu wengi wa kuimba lakini hakuja kuwa na rapper. Tumepeza kina, nasema kina Mama Lao, alafu na huyu mdemu alipiga nyavu ile ngoma remix ya kina Susumila ile na Kalamoto na Vivonsi ya unaona, so bado kuna chances za mademu kukuja na kufanya vizuri.
Au sio?
Yeah.
Okay, la mwisho unatuambiaje?
Ah, mimi nasema tu peace and love kwa kila mtu, ama vipi? Tufanye mziki mzuri. Mimi naamini kwa good music, naamini hata ukafanya nini bro, hata ukafanya nini, hata sahii bro, hata ukawa president bro, ukatoa ngoma mbovu haitasikizwa. Hata ukaifanya nini, sasa tufanye ngoma nzuri bro, tufanye mziki mzuri ya tupendane kwa sababu kuna maisha mbali na mziki na kuna maisha kawaida. So tupendane, tukikosana tuambiane, lakini mwisho wa siku tuambiane ni ukweli yani. Unafiki nini? Hapana.
Au sio?
Yeah.
Panaitwaje hapa jibu hapa?
Hapa kwa netwa kwa Johnny Joe hapa.
Kwa Johnny Joe.
Kwa mwanangu Johnny Joe, mwanangu security hapo, so kama hapa kumpromote nini? Ya, kwa sababu sitaki kwenda mbali wakati mwanangu ambaye ani promote nini anayasimamia kwa event zangu, shughuli zangu, nikasema nifike hapo. So kama uko area za Charwamaya hapo nini, unaweza fika hapa kwa Johnny Joe hapa, ukafika ukapiga zoezi fresh sana.
Au sio? Naona go hard or go home.
Go hard or go home.
Mimi naenda nyumbani bro.
Go home.
Vile mapaki naona yanainuliwa hivi, inabidi naenda nyumbani. Nakubali. Aminia sana bana kwa time yako na shukrani sana bana.
Wazi.
Pole sana kwa kukatiza shughuli zako, lakini thanks sana kwa time yako man.
Wazi wazi.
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 Bana, mastori mawili matatu na Simba Zee anakwambia by the way yeye anapiga kazi safi. Yaani yeye anaongea sana kwa kazi zake, kwa mziki mzuri, kwa kazi ambayo anapiga. By the way tumepiga story tu hapa ndani ya Johnny Joe hapo katika tu cha Ruamai. Maniga wanainua chuma ama vipi? Of course hii ni Shampuzy Media. Asante sana Esther Nyambu. Of course kuhakikisha kwamba picha na sauti tunaipata. Kama kawaida, mimi naitwa Shaban Francis.